Eh?
Ndio.
Sawa. Mama Samia oye!
Oye!
Dr. Samia oye!
Oye!
Wajasiriamali oye!
Oye!
Tanga safi!
Safi!
Sana. Ingawa sauti za kina mama ndio zimesikika sana. Kina baba vipi huko?
Tupo.
Samia oye!
Oye!
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa viongozi meza kuu, itifaki nimeizingatia. Mheshimiwa wananchi wote wajasiriamali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya na uzima tukaweza kukusanyika kwenye eneo letu la Tangamano kwa ajili ya shughuli muhimu ya ugawaji wa vitambulisho vya wajasiriamali. Jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kujali Watanzania wote wa makundi yote. Kwa kweli kazi kubwa Mheshimiwa Rais anaifanya kuhakikisha kila Mtanzania anafurahia kuwepo katika nchi yake, na sisi Wanatanga tunashuhudia wakiwemo wajasiriamali. Katika vipindi vyote nafikiri wajasiriamali watakuwa mashuhuda, ni kipindi ambacho wamepewa thamani kubwa. Kwa kweli hatuna la kumlipa Mheshimiwa Rais zaidi ni kumwombea afya njema, hekima, busara na umri mrefu, aendelee kutumikia Watanzania. Jambo ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amelifanya la kulitambua kundi kubwa hili ndani ya nchi ni jambo muhimu sana, lakini limetengeneza fursa kwa wajasiriamali, kwa sababu mjasiriamali tunatamani kumuona anakuwa. Ameanza na mtaji wa 500,000, basi siku moja afike amiliki mtaji wa milioni 50, milioni 100, na hii inawezekana kwa namna ambavyo kazi inafanyika. Mheshimiwa Rais na nyinyi wasaidizi wake mnaendelea kumsaidia vizuri kwenye mikoa yenu. Naamini kwenye kundi hili leo, baada ya miaka mitatu, minne, mitano, tutapata wafanyabiashara wakati na wafanyabiashara wakubwa. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepewa fursa tu ya kusalimia kidogo, lakini nakukaribisha ili uweze kuzungumza na wafanyabiashara hawa, na sisi wasaidizi wako tuko tayari kukusikiliza na kupokea maelekezo utakayotoa kwa mustakabali mzima wa kuendelea kuboresha mazingira mazuri ya wafanyabiashara katika mkoa wetu wa Tanga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikukaribishe sana uweze kuzungumza na Watanzania. Asante sana.